Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kabla tuanze show na pia hata kabla tu check the mental health ya hii raiyaa isiyo ya kawaida, lazima tukuremind jo, bado this raiyaa isiyo ya kawaida aka the Don aka the Dude of Nari atakuwa na show, na hii show itakuwa on the December 16th.
Mm-hmm.
Show itakuwa at Nairobi Cinema. Tickets zina go for 1500 shillings early bird, sindio?
Yeah.
After early bird the next step itakuwa ni 2000 shillings, alafu at the gate itakuwa 2500 shillings. Kama unataka VIP, VIP ina include meet and greet, so hiyo itakuwa ni 5000 shillings.
Mm-hmm.
Alafu this will be like one of the best stand-up shows that you'll ever attend. So tunakwambia jo, chukua tikiti leo jo, msikuwe watu wa za ovyo.
Mm.
For the 28 people who've already taken the tickets, asanteni, asanteni sana. We still have a lot of tickets to go, but nunua tikiti ikiwa early bird, because the next step tunaenda kwa 2K, si ndio?
Mm. Yeah.
2K, 2000, yeah.
Mm.
Yeah. So before ifike hapo,
Even book the prime spots.
yeah, book the prime spots.
Mm-hmm. Because the earlier pia una book ticket yako, the more una get hizi seats ziko front row.
Yeah, ziko hapa mbele. Yeah.
Yeah.
So book that ticket early. This will be a very good, great time to hang out with the have a night out with your wife, have a night out with your woman, have a night out with your dude, sindio?
Mm. Yeah.
Yeah, come laugh.
Hata mbuyu wako, just bring your dad.
Yeah. Sindio? Yeah, so bring your dad, even bring your mother. Unajua like itakuwa that funny.
Yeah. Lazima what can happen.
Yeah, alafu now, but for lovers, there's no better way to marinate a human than humor.
Yeah. Yeah.
That's the best marination, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kama unatafuta tikiti, link kwa description jo. Link iko hapo kwa description.
Mm. Mm.
Baki umeenda kwa mook.com, alafu baki umepata vile vile tumesema jo, link iko hapo kwa description, sindio?
Mm.
Yeah.
Yeah, so wacha tuanze show, tuanze na mental health ya raiyaa sio ya kawaida. You guy, mi niko poa, wewe?
You guy uko fit kabisa? Niko poa kabisa you guy.
Yeah. So what have you been up to?
Niko tu you guy, niko tu pilka za hapa na pale you guy. Sahi I'm so into ladies when you're 38 and above you guy.
Yeah.
Mm.
Kwa nini?
Hapo sasa ndo nacheza.
Mm. I think ilikuwa si alikuwa mse wa Tinder hapa na ma young generation.
Kwa nini? Yeah. Si nashindwa, like what has he discovered?
Eh.
Zii, huko ma 28 you guy, huko ni noma you guy.
Mm.
Huko ni mofa.
Why 38? Why 38?
Eh?
Wait.
Si ni mature lady you guy.
Mm.
Mwenye tukitulia, tumetulia you guy. Unajua hizi raya zingine ndogo you guys zinanipeleka dancing na magoti jo zilikataa. Sijui kama wewe unaweza dance lakini jo mimi
Yeah, you guy najua. Wakati unataka
najua wewe unaweza zitoka Lingala you guy kialan kuku,
Mm.
yeah.
but mi jo inanilemea.
Mm.
Najua kajua ile wakati unataka dem baadaye muende mfanye mapenzi.
Mm.
Hai utakagi kujua. Akikwambia jo ni mdance.
Hapo ni bozibo zianda you.
You guy bozibo ziana. You guy ananipata tu hapo tu.
Eh?
Koffi Olomide you guy.
Yeah.
I wiggle that way, tutashinda ila yosha isikiza Jay-Z kweli. Yeah.
Nizile na Diblo
Eh?
Dibala.
Ndio hizo.
Dibala.
Yeah, hizo ndio zangu.
Nimekuwa naenda kuzitoka kidogo.
Yeah. No, okay.
Nime get back to the dance floor mbaya. Raha zinanichekelea, raha za kawaida. Huu nini mbaya na huyu baba? Baba ya nani? Wewe ni nini? Wacha watu wakule rumba hapa.
Yeah, kwa siku hizi tunaitwa mbaba jo.
Of course, tunaitwa.
Yeah, tunaitwa mbaba.
Oh, wewe ni vile hujaenda club sana of late.
Poleni.
Siku hizi ni wa baba you guy.
Mm.
Yeah, najua tunaitangwa mbabas. Alafu pia nani alitukoseaga heshima jo, anaitwa nani jo?
Mm.
Kuna udem anaitwa Mamito. Mamito alikuwa anasema not everyone has the right to be called mubaba.
Mm.
Hati kama bank account si ya mbaba, tulia jo.
Mm.
Yeah, usijiite mbaba.
Mm.
Unajua raiyaa kama mimi, najua bank account si ya mbaba.
Mm.
So siwezi jiita mbaba. So mtu akiniita mbaba inamaanisha anatry tu kuniita mzee.
Nini siku hizi hatuitwi mzee because wanatupatia heshima kidogo.
Yes, nakwambia mbabas pia si yetu. You have to have the money to be mbabas, you get.
Oh, you have to have the money.
Yeah. There's no way a Chile who's it like 20, 22 is dating you. You get you're in your 40s and you're not there.
Mm.
You're there complaining to your fare.
Mm.
You always gonna complain to your fare.
Mm. We ni baba.
Yeah.
Baba.
Like, hey. Unajua mza kuwa have to a random conversation. Yeah? Like, oh, so when did you clear high school? Oh, you cleared high school in 1998. Oh, my dad cleared in 2000. Oh, do you know him? Pale uko like, Guy, kuna hizo jo. But wacha tutoke hapo, wacha tubonge juu ya ile story imekuwa ikitrend sana ikikamtu mambo na last week.
Eh.
Na story ilikuwa ni the cost of living. Kuna vile the cost of living inaendelea kwenda juu, but specifically juu mafuta. Kuna vile mafuta imeenda juu mpaka hii raiyaa sio ya kawaida. Ulikuwa unasema inafaa kufika level sasa unafika kwa petrol station imeandikwa DM for price, eh?
Hey, you guy, DM for prices juu. Raya zinashtuka. Hawaeki pale, you guy. Ikishafika Ruabe sasa hawaeki pale.
Mm.
Eh, kananukishwa tu hiyo design.
Mm.
Lazima uingie because unajua petrol stations mob kuna kale ka difference kadogo.
Yeah.
Ni kama peni hivi inaweza kuwa 201 na hiyo unaona iko 200 point bla bla bla.
Mm.
Yeah.
So ukitaka kujua hizo point lazima UDM, you guy.
Mm.
UDM hizo raya ziko hapo,
DM for price.
Mm.
ziko na phone.
You get you a DM for price?
Eh?
DM.
Yeah.
Ah, mi natakanga kitu iko tu.
Oh.
The price tag imechapishwa hapo hivyo. Yeah, place yote inakuanga DM for price.
Oh. Yeah.
Inakuanga
Ni kitu like ni ile story unaambiwangwa before nikuambie hii. Umesimama ama umeketi chini?
Yeah. So kitu fani ni kuna kuwaga na wase fulani. Unajua vile muaga, mi ni mse wa audio.
Mm.
So I like checking things out. Sometimes I don't even want to know the price, but I just want to know the price. Najua. So kuna wase I think wanajitaga high end audio. It's rare sana upate wameka price. And I'm there like, anyone who's interested in these speakers will know the price.
Mm. Mm. Mm.
Mtu haiko interested ni unafaa kumfichia price. Sisi tunajua hizi vitu ni vitu expert.
Mm.
Tuweke tu bei hapo tuone.
Mm.
Kwage ameka nini? Kuweka kispika kikali hapo, alafu once in a while they'll put the price, but 9 times out of 10 ukienda kwa hiyo page ya hata saizi unaenda high end audio on Instagram, haikagi prices na mushindagwa like why are you advertising it?
Mm. $2,000. Ah. Mm.
Basi usiweke.
Si hiyo inamaanishanga tu hiyo kitu ni expe. Ukiona mtu hajaweka price inamaanisha ni expe.
But you know the clientele ni kama sisi hapa, you guys afford Lamborghini.
Zi.
You guys afford Lamborghini.
Mm-mm. Yeah, but
Sasa bei ya Lambo iwekwe na uwezi afford, itaku affect z.
You guy, unajua blunder ni hii. Wakieka na ni expe. Wakenya waga wanaanza kuwa dis. I know a cheaper blas, unajua hizo raya.
Si ndio? We sema unajua where to get cheaper
unajua
Eh.
Klipsch speakers, cheaper SVS woofers.
mm. Mm. Juu hapa nimeona ameweka tu nini Denon AVR 2700 whatever H 7.2.
Hakuna place ya kuziget. X2700H, yeah.
Yeah. Wameenda hivyo.
Wameka bei.
Ah, yeah, at least wameweka.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni post ya kwanza. Post ya pili kuzao nawajuaga wanakuwaga notorious na hiyo story. Nikawa nataka go DM for price. Na hiyo kitu waga ina.
Yeah, lazima UDM. Ku DM inaonyesha uko serious. Ni kama sasa hiyo mafuta sama petrol station. Juu kuna watu wengi wanakam and then usisahau pia Wakenya kuna wale huhepa na ngata. Si unajua?
Mm.
Yeah.
Si unajua kuna raia huhepa na ngata?
Yeah, zinaka.
Raia imekaa kwa ndae. Ile raia iko pale nyuma.
Unawaga dangerous kuzuja petroli ni bomb.
Mm.
You get kuna raia
Unajua hivyo?
Yeah.
ishaiepa Outer Ring Road.
Yeah, najua.
Kuna raia ile time yenye hiyo barabara ilikuwa mpya.
Kumekuwa na hizo nini?
Mm.
Hiyo outer ilikuwa mpya kabisa and then hiyo peti ilikuwa ukitoka unaenda kidogo alafu unapanda juu. Alafu kulikuwa kuna mandai mob juu.
Mm.
You guy alimaliza kuwekewa ngata.
Akakanyaga.
You guy alikanyaga kama ameingia kwa highway.
But ni risky, ni risky
But
Hiyo raia ilikuwa,
cause
unajua pia kuna time mm.
unajua hiyo raia ilipiga nduru ndio raia za petrol station zisi dhani amekula do. Juu ni mtu amehepa na do.
Mm.
Unajua lazima upige nduru kiraya. Ameenda shika. Lakini unajua tu huwezi mshika because ni
Mm.
Yeah,
Mm.
ndae.
but ni risky.
But ni risky even for those attendants.
Yeah, 'cause hiyo nini upasuka, petroli inamwagika na petroli sau ni bomb.
Maybe mm.
Kitu tu kidogo hivi tu kaspark inalipuka.
Mm. Kuna time matri nilikuwa iliingia alafu ikasahau wakuwa na hepa. Juu raya za matri unajua zitumia hiyo route sana sana.
Yeah.
So yeye alisahau nini, the nozzle bado iko attached, hajaitoa. Yeye akaanza kusonga na maraka zake. So nani akienda kumwambia stop, hiyo kitu ikatoka, then ikakamkama imehit the attendant kwa sura. Ta! Ilimchimba uso.
Yeah.
Ilikuwa na saa madent. Unajua ni metallic na nini, so ilikamka imempounsia kwa uso.
Yeah. But iko lucky sana iku ngechapa chini alafu kuna kaspark.
Alafu ignite yani. Alafu raya za Kenya ni raya zinapenda tu kuanza like what would happen.
Yeah.
Unajua kuna hiyo nini, ukiona nini flammable liquid imemwagika, Kuna hiyo intrusive thought iko like, can I light it?
Yeah.
Nione, you know how flammable it is.
Yeah, inaweza kuwa.
Kuna raya tu zinakuanga hapo just ready to spark fire.
Yeah, inaweza kuwa nini.
Dude of Naris.
So hizo raya ama ziliacha hiyo tabia.
So the next post nimeona hapo sasa ni setup hiyo ya Denon with the speakers yenye ziko compatible with, 'cause no.
Yeah. Wameka bei. Yes, unaona. Hiyo ni kitu namaanisha. Ni wase wa DM for price. Na musemaga lazima ujue clientele yako. Wase wako na magari saizi, of course, hii of course tunajua kila nini itakuwa imeweka bei ya mafuta hapo nje. So unajuaga juu ukinunua gari kama huwezi afford mafuta usinunue gari, si ndio? Na kama si hivyo, mix gari na kutembea, mix gari na kutumia public transport. You get yeah.
Ama ununue review.
Hey. Like, yes, do something.
This is
Do something. Yeah.
Lakini kuna pleti ziko cheaper kidogo
the Volkswagen Allspace. Yes. Yeah.
Yeah, kuna kwa zingine wagana.
na kitu kama bop.
Kuna kwa na za 5 shillings less. Sa mushindwa.
Kama kuna moja nimeona nini Mandai nikikam. Hiyo area ya Kilimani hapo. Niliona tu line nikajua hapa lazima ni 2 bob ama 3 bob cheaper.
Kuna hata 5, kuna kungana zile zinakuwaga 5 bob cheaper. Shida huwaga mtu shindwa hii mafuta imetoka wapi tu. Najua tu. Like siwezi enda hapo na ka range kangu yani na ni 5 bob cheaper.
Yeah.
Nitakuwa hii mafuta imetoka wapi? Hii mafuta
You guy huwezi risk.
Nilisikia range na katajo. Kuna dudu ilikuwa hapa ilichaniwa sana about the octane kerosene.
Yeah. Yeah, watu walikuwa na mwaga ni kerosene, eh? Wanajaza na kerosene you guy.
Oh, wanacheza na kerosene pale kwa petroli.
Yeah. So ile ikishakuja kaa petroli ikishafika wanamwaga kerosene juu, alafu sasa wanauzia wase ikiwa cheaper. Gari inafanya jo gari zile, sijui kuna zile gari za kibabi. Yeah, kwa zile susa magati gari inanyonya petroli.
Hizi marange.
So kuna gari ina iko zi. Yeah?
Hata inakuandikia pale low, ni low grade.
Yeah. Si ndio jo? Guy, ungaile jina kwa Somaye. Unapata gari yako ni Somaye, you guy. Lakini sasa si Somaye ya wine, ni petroli.
Petroli jo.
Kijo hujafika bei jo.
So ikichanganywa na kerosene inaharibu engine, si ndio?
Yeah.
Yeah, inafanya inok.
Na si raia inaweza rudi hapo you guy.
Engine taanza kuchapa.
Unajua kuna wadosi wale wagawa take jokes jo na machine.
Guy Kenya.
Kuna mdosi unaweza mwekea kwa BM kaende kalete noma jo you guy. Raia irudi na gun. Unajua wadosi wa Kenya you guy unaweza pata kuna gun kwa
Yeah.
Yeah.
hao. Ako like no, they cannot ruin my BMW you guy, unakutwa hapo.
Lakini unajua tena pia BM ni car of nari.
Guy utapata ile raya. Yeah, kuna zile waga zinalipuka. But sasa wacha tutoke kwa Mandai, because Mandai si raya za kawaida, ya affect raya za kawaida.
Yeah.
Acha tubongeje vitu zinatu affect. So kuna hii raya fulani inaitwa Chelugui jo. So Chelugui, Simon Chelugui majuzi alisema, "I've heard Kenyans make a lot of noise about the cost of living, but when you look at the statistics, Kenya is 46.6% lower than the UK in terms of the cost of living and 54% lower than the US." So, Ian, yeah, ndio unajua tunajuaga ni government spokesman.
Yeah.
Tuambie jo, what do you think about that, man?
Hiyo ni alikuwa na try tu kuambia wasee si pia si pekee tunakafeel.
Yeah.
But ile comparison ya the two states you got, UK na nini na US, nilifind hiyo statement ikiwa hajafanya research sana, because pale hata kama nini iko, they can afford.
Yeah.
Even if things are expensive, they can afford. Hapa vitu ni kama vitu zikipanda tu na 5 bob, vile hii raia inasema 5 bob imefanya wase wapige line, they actually feel it. So that's the difference. I found it to be very ignorant.
Yeah, okay. 'Cause hata nini, before hii raya ya kawaida ibonge, unajua GDP ya US saizi ni $23.32 trillion, eh? GDP yetu ni $110 billion. That means that GDP ya, yani US is GDP yake ni 200 times bigger than Kenya, 200 times. But apart from that, Elon Musk, raya ya South Africa, ni richer than Kenya as a country. One dude. Elon Musk anaweza kuja tu Kenya aseme ni aje, si moja tu nishonde hapa kwa highway alafu niwachie check nini bank account ya you guys, tafadhali angusha tu kinyesi, take your time na tupanguze rasa.
Take your time. Do you want to visit your eateries before?
You guys, hii ni raya moja jo
Yeah.
Ai, ai, hiyo ni madharau.
yenyewe jo majua gani different.
Hiyo ni madharau you guy.
Hiyo ni madharau kubwa sana. Kuwa na mtu mmoja mwenye ako na do kuliko nchi.
Si ndio jo?
Unajua kama hii budget yetu yenye tunasoma, anaweza tumia kaa joke. Anaweza ambia mtoi wake, unajua hiyo kitu yote Kenya inasoma, I can finish it with one check, you guy, na mtoi wake.
Yeah. Yeah. Because Elon Musk, I don't know iko worth how much right now, but I think hata akitupatia do yake yote, yeah, akiwa akitupatia bado anabaki na do.
Ni budget ya one year.
So kuna ile ati msanii za wapatia do alafu iishe. Elon I think akitupatia, Elon iko worth 269.8 billion. That means akisell half shares zake za Tesla atupatie kama inchi, bado anabaki akiwa richer than Kenya. Sikia hiyo. You get, yeah, hicho.
Na hii do yetu inaendaga wapi? Unajua?
Lakini ni ufisadi ndio imetufikisha hapa.
Tunaambiwanga Kenya iko na pesa. Tunaambiwanga hivyo sisi.
Yeah.
Kenya iko na pesa, ni kuibiwa inaibiwa. Inaenda wapi hiyo do?
Yeah, you guys jo. Alafu pia nani, Jeff Bezos pia akitupatia 110 bado anabaki na 53 billion you get.
Eh.
I think mse tumepita tu ni Bill Gates.
Yes.
No wonder Bill Gates aliacha hata kutupatia do ya ukimwi. Je, alishindwa hizi raya ni nini? Acha siku hizi atupatii do ya ukimwi.
Yeye ndiye alikuwa anatoa do ukimwi.
Alikuwa anatutoleaga je.
You guys, hizo ni madharau gani jo?
Yeah. Lakini Bill Gates hata tumemkaribia, hatujamfikia. Bill Gates net worth yake ni 112.4 billion. Sisi tuko 110. You guys wache. So acha to go back to Chelugui.
Okay. Hivyo nilikuwa nakushow tu ni kutry kutu make to feel poa. Yeah. Juu anajitetea like hizi effect zote, hii prices na sijui ngataa ama sijui nini, wanatry kusema ina affect kila part ya ulimwengu.
Yeah.
But you guys, we are worlds apart. We are worlds apart.
One dude is yeah, so alibuild makampuni.
Yeah. We are worlds apart. Yeah.
Alibuild makampuni jo. So you get, kwa nini nafikiria Chelugui aliamua hii story?
Ah, Chelugui unajua,
Yeah.
Chelugui hata I think hiyo ni raya mostly Rift Valley. Eh. Si, ni raya nai kweli, sidhani kama si leader wa Nairobi.
Kazi nila sinajai gava you get.
Eh. Oh, so Chelugui amekaa na watu wenye wanaendaga majuu sana.
Yeah.
Kipyegon si uliona alichukua. Ilikuwa ni jana ama ni juzi?
Faith Kipyegon jo. Alivunja rekodi ingine jo, dema cheki jo.
Alivunja ingine. Eh. Tuko na Eliud Kipchoge. Hao ni watu wanaendaga majuu kama sijui aje. As in every time wako tu majuu sababu ya compare, wako na managers huko. So hii raia ikikaa na wakina Kipyegon na wakina Kipchoge wanamwambia vile huko majuu wanabai vitu. Unaona? Raia kama Kipchoge, unajua hii kitu kama sota hii inatoka kitu kama 4,000 pesa ya Kenya, Amerika. Na wa Amerika wananunua.
Yeah.
Sasa raia ikakuja kujichocha nayo. Hamwezi kununua sota 4,000.
Because hiyo ni crate Kenya, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni more than crate.
Hiyo ni creative guy.
Ni
Ni more than crate. But tuseme soda, I don't think soda ni expensive you get. Acha kuchoma you get.
So anasahau si ni raya zenye raya mob hapa Kenya ziko na chance ya hazina zitaja toka kwa hii country.
Yeah.
Hiyo unajua inakuwa scary mbaya. Kuna raya zitadedia tu Kenya. So wakiona vitu zinakuwa compared na US inakuwa ni personal mbaya you guy. Because inakuwa compared na place utaja kanyaga.
Yeah.
You guy.
Kule ni poverty.
Vile ni poverty ya gwan.
Yeah. Hata ni cheki jo bei ya soda. Price of Coca-Cola in America.
Soda California.
The price ni inakuwaga on average ni 0.83 USD. How much does the price of 2 liter Coke? 2 liter Coke, the price of 2 liters in New York. Aya, haijatuacha na mbali sana. 2 liters ni $2.98. That's okay, that's like 400 shillings. Sisi ni 200, eh?
230.
Oh, so ni ka double. Oh, so uko ni double you guy. Yeah, but na understand jo. Yeah, raeka hizi niko sure akienda place ka wana reason hivo. Yaki on ground aishia pahali.
Hiyo ndio reasoning yao. Hao malida wote wenye wanaendelea kucompare bei ya mafuta.
Yeah.
Unapata mtu anacompare hii bei yenye tunabuy mafuta hapa na ile bei wasee wanabuy mafuta mahali kaa Europe.
Yeah.
Unajua hizo raya huko hakuna umaskini mingi kaa Kenya. Unajua unaweza enda country for example kaa wacha niachane na France, kama Netherlands. Upate raia poor ni kidogo sana.
Yeah.
So hazitateta sana because wanaweza afford. Lakini Kenya unajua you guy hata wacha mafuta raia tu ndae kulipa tu gari ya mtu kama matatu ubebwe.
Yeah.
Wacha kubuy mafuta tuweke kwa gari yako.
Hiyo inakuwaga
Juu
Ni
ni war.
sahii nimenegotiate sana na msee wa nduthi, cause nilikuwa na try ku save time nikam hivi.
kazi.
Ilikuwa ni 10 na tulikuwa nifike hapa by 10. So nikaona hii distance mi ukava 15 minutes, wacha nipande nduthi at least, ni reduce na 10, 5, 10 minutes.
Yeah.
You guy, naambia niaje, afia. Naambia wanchoani. Naambia zi dude, mi kutumia hapa na nisojo.
Yeah.
Yeah, naambia unaangalia pale sijui nini mafuta imepanda bei sijui nini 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 nini. Na hiyo ndio shida ya Kenya. Vitu zinapandanga bei but salo yako is the same. So it's the same.
Yeah, Salo bakigi the same.
Ibaki tu the same. Kama ni punch, kama ni msee wa mjengo sahi, kama ni so sita. By the time sasa maforeman waanze kureview salaries, cause unajua ni kitu ita affect mjengo yote you guy.
Yeah.
Itabaki bado ikiwa 600. Ta kama kitu unga sijui nini hizo prices zote. Juu sahi nimeambiwa mtaa sahi from tao to kwetu kurudi kama si peak hours ni 80.
Yeah.
So by ineffective Monday ni so.
Yeah. Wow.
So inamaanisha
You mnapatiwa mpaka notice. Kuzio 20 bob inaweza commotion.
kuna notice.
You get.
Yeah, ni notice. Umesikia Monday? Yeah.
Yeah, kuna kuwaga na commotion. 'Cause mimi unajuaga pia kitu muchukiaga ni ile ati nimeingia kauba jo you get. Afra yetu mia route haikuwa inafaa kutumia. Nakupatiaga ka one star haraka sana. Yeah, so kuna kuanga na raya kaa hizo.
Oh, unapatia na ka one star.
Yeah.
Yeah, ati alikuwa kameandikwa so tatu. Alafu umenichapisha maraundi ya zijuani imekuja 41. You guy ni one star tusiwaipatana jo. Mi na nyanyako jo tusiwaipatana kabisa.
Oh, mimi naona
Yeah.
But unajua pia si they use Google kuindicate ile route anafaa kutumia.
ikiwa noma.
Zi au ujipoteza.
Mi nikiingia namwambianga buda tumia map. Map inakupatia the shortest route possible. Oh, kuna wenye hujifanya ni mafala.
Mi kuna yeah.
Ati sasa tutaendaje? Naambia umekujaje hapa?
Yeah. Kuna kuwaga na hizo raya. Mi kuna raya ilikuwa majuzi.
Yeah.
Like a few months back. Tulikuwa natoka nayo na mtoi masai za tennis. Tunaenda tao. Sasa tukishafika tao kulikuwaga na ile ilikuwa kitambo ilikuwaga ni Tuskys, I think siku hizi ni Naivas. Unafaa kupiga hiyo kona hivi ndio ni masai za Nation Center. Ilikuwa inajipoteza jo. Shajipoteza tukaenda huko inanipeleka masai za City Hall ati imepotea. Alafu tunapiga kona. Tushapiga kona ikapotea tena. You get trip ilikuwa inafaa kuwa I think 170 ilienda pikiwa 280. Ah, gani ilipatia ka one star haraka. Ile like you'll never meet that dude.
So your one star happens what?
Oh, lakini sasa unajua kuna time nilikuwa napeana hivyo you guy, alafu sasa nika notice hiyo pia app inaanza pia kunipatia dudes mbaya mbaya.
Like Yeah. Ai.
Ukipatia na master moja sana you guy, utaanza kupata madere jo. Madere wametupa rada juu pia ile app pia inakupatia master zako.
Madereva.
Yeah, hao wenyewe kunini kama mimi nilicheki jo star zangu jo za Uber ni 4.6. Nashindwa kwani mwaga mtiaji aje.
Waga wanakuchomea.
Namwaga I'm a good dude.
Oh, pia customers waga na star zao.
Oh.
Yeah. I'm a good dude you guy, because I'm a good dude me.
Wanakuchomea.
Driver pia anaweza kuchomea.
Yeah. Mi
Wanakuchomeaga mbaya.
na mekigishwa nimeongeza ka kitu. Yeah, mostly nakuwa kaashu kambao but nimekuongeza kitu. Kila customer akikuongeza hiyo ashu ama mbao, so unajua utakuwa mbele.
Yeah.
Yeah.
Oh, juu kuna raya moja.
Me depending on distance.
Kuna raya moja. Hiyo time nilikuwa napatianaga mastar. Nilikuwa napatanaga na raya za moto. Tuko hapo kwa dinga, We ngoja utaona star moja haraka haraka. Sasa pia raya inanipea star you guy.
Yeah.
Nilikuwa napatana na dudes of nare.
Lakini we.
Napata dude yani na overtake ma 3 namwambia, pole pole. Raya hata hainisikii, inapiga tu simu ikiongea na mtu mwingine huko hivyo. Ajali kwa utampea star moja ama. Asha lose hope na hiyo app.
Yeah. Wanakuwaga wamekula moto. But still tukibonga juu ya bei ya mafuta, sijui kama mliona hii picha jo. Kuna picha, kuna Masai wakisukuma ndege. Sasa hii picha ilifanya nikaanza kushindwa nini kuina happen hapa. Ilikuwa video. Ilifanya naanza kushindwa ndege ilikuwa imeisha mafuta ama ndege ilikuwa inatolewa from a rough patch ama ndege ilikuwa imeisha battery. Unajua ni one of the three.
Ama ulikuwa try kushtua you guy. Oh, hiyo ni battery, eh?
Sasa yeah.
You guy, I just hope ni nini jo. I just hope ni ngata. Because unajua ngata inaweza isha.
Ngata inawezaisha.
Eh? Tuseme tu.
Niga.
Kwani haina hawanaga hiyo gauge?
Niga ikakiishia huko juu inaanguka.
Eh? Eh.
Sikuna zenye hakuna zile ndege ukamku kuwekwa nini?
Yeah.
Ziko huko juu.
Mafuta ikiishia juu, Waga ina glide.
Eh.
Sasa ni kuglide sasa ni skill ya nini ya dere, ati dere, pilot. Kaa jui mnaanguka kaa nini shonde jo. Straight line. So lazima jue kuglide kutumia sasa physics yake yote. Yeah.
So inaweza isha.
So kuishanga hata ni riski mbaya. Hiyo ishaga ikiisha ikwage ni kitu normal. Ni kitu ina happen ikijua emergency. Maybe kitu ilikuwa ime, yeah. So ni riski mbaya.
So assuming ni hiyo, yeah, hiyo unaweza sukuma kweli? Zi.
Ikiwa huko juu.
Zi.
Kuzira ina sikisheki huko juu jo, mnaomba Yesu Kristo.
No, zi, nasema vile imeenda papa. Kuna maybe kuna venye ndae umwagwa mafuta sijui nini wakimake alafu wakirepair.
Yeah.
So I'm just thinking, mi sijaona ndege ikisukumwa.
Yeah, hata mimi. Mi nilikuwa juu the first time jo.
Unajua mpaka hawa machali wanaisukuma pia hawajawahi ona. Hao wenyewe.
Azizi. Hizi raya zinakaa ni raya sijaitumia ndege jo. So ni raya zinafikiri maybe ni normal. Unajua Kenya kuna poverty.
And how heavy? Wacha niangalie.
Eh?
Lakini iko na wheels inaweza move
Ya kitu ni heavy.
Mm.
bado, but you still need
Yeah.
Mm.
So nafikiri kwa imeisha battery. So unapata like, mnasukuma alafu kanyaga brake.
Mm. Mm.
Kanyaga brake. Alafu sasa shida ni zile mablades zinaweza end up zimewasak hapo ndani.
Eh, hapo hata ndio nilikuwa naangalia hapo you guy. Mm. Juu unajua hii yetu ya kusukuma, ya kushtua.
Yeah.
Unashikanga tu anywhere. Sababu hizi engine zetu unajua itazungukia ndani. Lakini ya ndege unajua inazungukia hapo.
Yeah, kanaweza wavuta.
Eh, na kuna raiyaa naona zimeikaribia. Eh, so unaweza kuona nini? Shtua, shtua, shtua.
Alafu hata si shida.
Blade. Hmm?
Tuseme kaa ina pressure mob. Chikija kulikuwa na Wamasai.
Mm.
Next thing una Wamasai jo ameshikilia. Unajua kaleso kameenda. Akibale uko ndethe. Unashinda jo ni gani hizi?
Akianza kupropel.
Eh.
Yeah.
Eh. Mm.
But inakuonyesha hii country, but hii sifikiri ni ngata, 'cause as much as tunasema ni ngata, I think maybe ilikuwa kwa ka rough patch, so sasa saizi wanaipeleka kwa runway.
Mm.
Alafu ikuwe kwa lami, 'cause I feel like everything else would be too dangerous. I don't think kuanzisha blades ikiwa hapa vile tumesema wasoneza sakiwa msoneza,
Raya zinaweza pepetwa.
Mm.
alafu mafuta pia haiwezekani. So I think walikuwa nairudisha kwa nini, but hii ilikuwa interesting sana kuona jo. Like hey, watu wanapitia maisha hapa nje.
Ushaikuwa involved kwa hiyo ujamaa? Nda imekwama alafu niache kuja. Unajua they just look for any man you get.
Mm.
Yeah.
Ye nikiona gari imekwama sana sana size za mtaa kwanza mi chill. Alafu napita hapo kama niko na haraka.
Mm.
Juu they make it wanaifanyanga ikae ni kama ni lazima usaidie.
Yeah, inakuwaga hiyo.
Mi sina hiyo nguvu. Mi sitaki kuwaste energy. Kama sikujui mi upita.
Mm.
Hata.
Juu nishaisaidia. Kulikuwa na matope you guy, tulioshwa.
Yeah, hiyo na si ati atakupatia do ya laundry.
Tukasukuma akatoka kwa noma. You guy alikakanyanga you guy.
Kaishia. Sina kuanga hiyo. Kwa sababu najua mtaitisha ka kitu. Yeah.
Haikuwa hivyo, like ni ile tu, poa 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 sijui nini, hata hakuwa na hiyo you guy. Hata haku roll down window. By the time hata tujui ndaa iko sawa, juu unajua mjuangi.
Nikuishia.
'Cause kuna makelele huku nyuma. Hey, ah, hey, ho, ah, hey.
Mm.
Hata by the time maybe inaanza kuguruma, amsikii. Sasa ile time ndo imepiga kona, mko like haya.
Ameishia. Gari iko sawa.
Haya.
Yeah, alafu sa tukistick na history ya mafuta, kuna msee of course pia alibaki lazima ange chip in na mzee mwenyewe anaitwa nani msee, Moses Kuria.
Aye. Mm.
So raiyaa zimekuwa zikiteta sana juu ya bei ya mafuta. Of course ni the world global prices za mafuta ziko juu, si ndio?
Yeah.
So hii raia ilijam jo. Chiki vile aliambia wasee, nimechoka kusikia mnateta kuhusu mafuta.
Mm.
Si, kama uko na kisima enda uchibe.
Mm, you guy.
Yeah.
Ali.
Machekeje imefikaje level mpaka macabinet secretary wamejam hivi? Yeah.
Si fit you guy. Hii prices zinaumiza watu you guy.
Yeah.
Hata kama tu understand, kuna better ways za kutuambia to understand. But blunder hizi hii raiyaa alipewa hiyo post akiwa politician. So anabonga kaa politician, lakini si mse like ana hold your docket. Ndio maana hata ilikuwa ni fiti waziseparate.
Juu ukiangalia even at this time kuna wasee wengi they don't know hizi prices watakuwa na kopaje nazo. As I said, it doesn't translate ati utaenda kuongezewa nini mshahara. So kama ni it's a global problem,
Problem. Yeah.
ambia raiyaa hizi vitu tuna experience hivi and just brace yourself, like the way nani, unajua nani hakuchill chill na sisi Davis alituambia tu just brace yourself, hii shida
Yeah.
Eh.
inaenda kuwaramba jo, and we didn't know.
Eh.
Yalisema tu we didn't know because Friday was a dark day for everybody.
Yeah.
Yali aliingia pale kwa panel, sio kwa parliament, akasema I don't know, si tumemess up, but it's going to hurt us even more.
Yeah.
So nani, in the wake of hizo comments za CS wa energy, kama we ni CS wa investment na nini na unajua vile ilistar wase walikuwa wamejam, so don't usimami mahali in front of media unasema ni kama unakuwa na shimo uende uchimbe kwako, you know.
Ati nitakuja nikusaidie. Alisema ndo
Na, si utuite na tuende tukusaidie huko.
ila unajua kudua mse. Yes, alikuwa anaongea mbaya hivyo jo.
Ai, ai, ai.
Bana.
Yeah, jo.
Aliongea mbaya, aliongea mbaya sana.
Ati alafu akasema ati hizi food prices, nani nimwambie hii food prices haina kuwa soft na kuweka sufuria kwa kichwa.
Yeah.
Alisema hivyo you guy.
Oh, kwani alirudisha story ya kuweka sufuria kwa kichwa? Hiyo story imeisha.
Yeah, of course it was a long rant.
Yeah.
Ati wewe unakaaje hapo? Unakaa Twitter 6 hours, 6 hours. Mkianza kusema sijui maneno sijui ya nini haiwasaidii. Majameni. Of course. Because unajua sisi ni sisi.
Yeah, tuko tu
Tunashinda tukimkashifu all. Sisi tuko online 24/7.
tuna rant jo.
Juu.
Yeah.
So
You guy, cost of living inakupelekaje?
You guy, cost of living jo kananuka kunuka. Mi unajua nilikuwa naambia raiyaa hata juzi kuna vitu zinaitwa skates, unaona, ni means of transport. Zinatoka tao 3. Unajua ni mzuri raiyaa zianze ku.
Yeah.
Unaingia nazo Jogoo Road you guy.
Yeah.
You guy unaingia na ama skateboard you guy. Ile ya kukanyanga you guy. And then unashika lori. Unajua kuna
You guys, skateboard huwezi shika lori. Nini unaweza shika?
You got
yeah.
Skating shoes unaweza shika.
Skating shoes unaingia nazo Thika Road.
Yeah.
Takuwa thrown overboard.
Gava itutengenezee lane.
Yeah, lakini jo by accident gari kichapa emergency. You guy unaacha mkono kama imeshika gari. Hata ikimagine jo gari iko Thika Road inachapa ka 100. Hata I don't think hizo viatu ziko meant for such high speeds. Unajua pia ni kila kitu waga sayansi.
Oh.
Nini hizo?
Yeah, at a certain, yeah, skating
Kwa hivyo skaters haziwezi tuokolea you guy.
Hizo skates zisonga you guy.
shoes. Nikwambia skating shoes, sijali how much zinasonga. Hazijakuwa designed kwenda 80 kilometers an hour you get.
Those blades.
Hazijakuwa.
You guy, lakini hujaiona raiyaa.
Next, uziona tu zimetoka jaka. Tumetoka tu. Hala sasa ujue hapa. Hapa ni nyanyako straight you get.
Lakini wacha nikuulize, ushaona kwa rodi raiyaa inaendesha bike imeshika nini hivi?
Kuna
Yeah.
Yeah.
Sinakwambia a certain speed.
So bike pia ziko design kwenda nini?
A certain speed si shida.
Bike haiko design kwenda hiyo speed.
Kuhit 80.
Yeah, kuna speed ingine.
Juu kama iko on motion, iko in motion, si inaenda ina travel at the same speed.
Yes. Yeah.
Okay.
Yes, nakwambia kuna a certain speed ile si mbaya.
Black Mamba.
So tuseme umeshikilia skating shoes zako, unatoka raiyaa kama wewe, unatoka maybe Ungwaro, unaishia masaid za Lavi, Kilimani huko. Unajua ni distance kiasi, gari itakuwa ikienda speed high sana, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini sasa umetoka Thika Road, you get. Unajua Thika Road kuna time inakuwaga yani stretch.
Ni stretch. Ni juu hata service lane yenyewe bado ni ka stretch.
Raya imekanyaga mafuta. Yeah. Raya imekanyaga mafuta. Ya utakuwa umeshikilia tu, lakini at some point viatu ndio zitakuwa like we were not designed for this. Watu tumetokana ra. Hawa tukamoja tu katatoka chiki. Kamoja kakitoka hauna balance. The next thing ni meno na Yesu straight.
Oh, nilikuwa naambia raiyaa kama zinaweza invest. And then gava pia itutengenezee kalane. Hawezi kosa pesa ya lami. Kalane tu kameandikwa tu skating you guy.
Yeah.
Natoka hapo na raiyaa zangu you guy.
You guys hujaandikwa skating, andikwa fuel prices. Mkiingia hapo ni poverty imewafikisha hapo.
Tunakujali.
Yeah, tunakujali.
Si unajua nini? Unajua kama ameandika GOK delivers.
Eh.
Delivers.
Yeah.
Juu unaona hii kushikilia kama hiyo nilikuwa nakwambia inakuanga risky sana.
Mm.
Juu kuna raya ya bike ilikuja kama ime overtake lori, you guy. Juu lori ilimkanyagia jo. Emergency.
Eh.
Raya ilikuja mbio. Ilikuwa juu ya road, you guy. Ameshikilia tu lori ana mbio, achochei you guy, kanaenda jo.
Mm. Mm.
Kumbe dere anamuonea kwa side mirror. Na dere pia ni dude of nare.
Mm.
Ako like, hai, hakuna.
Siwezi kusaidia.
Mm.
Hii inatumia petroli, itabidi utumie damu.
Yeah.
Mm.
Alimkanyagia breki.
So Raila ilidunda ama?
Ilidunda kwa mtaro.
Mm.
Ilizusha? Ilizusha mbaya sana.
Mm.
'Cause hiyo ni kuwa player yetu.
Mm. Nani kwa player hater man.
Wacha nini? Wacha watu wasaidiane.
Mm.
Yeah.
Hata haikuwa inaenda mbio sana.
Mm.
Haikuwa inaenda mbio. Vile tu umesema.
Yeah.
Juja Road unajua ni barabara, iko na magari mob.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa inaenda tu kiraya. I think kiraya ilikuwa imechoka na kuchochea bike.
Mm.
So ikaamua tu ikashikilia kiraya. So ikiwa na mawazo you guy ilijipata kwa mtaro jo.
Mm.
Yeah, you guy unajua saizi mawazo ni mingi.
Ah. Mm.
You guy uko tu pale tu.
Eh?
Endesha tuko sasa walisema hii ni serikali ya hustler.
Mm.
But umesikia hii joke, kuna hii joke raiyaa zimekuwa zikimake.
Mm.
Raiyaa zinasema ati Ruto akitupatia wheelbarrow alikuwa na hint.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Acheki. Wheelbarrow haihitaji mafuta.
Haitaji ngataji.
Haihitaji ngata hii.
Hajigata.
Eh.
Inahitaji tu kale ka grease kidogo ka.
Eh.
Vile msiti ki grease una notice kale
Eh.
Eh.
kanini kamoja kana move vizuri.
Kako sawa sana.
Yeah.
Eh.
And then niko na raya pia beshte yangu anaitwa kaa wewe, anaitwa Ush.
Mm.
Hii ni raya ya kutengeneza bike.
Kwa Afrika Makario. Mm.
Yeah. Yeah, that's a distinct name you get.
Si makari, anaitwa Ush.
Tulia.
Ni beshte yangu sana.
Eh.
Ni mtu wa D. Waga, hii story imembamba.
Mm.
Because the first thing nilido ni kumvutia. Nikamwambia, ni aje, busy kwa aje. Apparently raya zinabai mabike mbaya.
Oh.
Raya zinabai mabike mbaya.
Mm.
Oh.
Raya iko, wacha waongeze mafuta. Tumeteseka miaka mingi, ongeza. Hii raya imetengeneza bike for so long.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio biashara inaanza kuspike hiyo.
Oh, raiyaa zina cycle to work. Which is a good thing.
Mm.
Eh?
Mm.
Unachiki Kenya shida ni
Alikuwa ananiambia watu wengi wameongeza, wameacha kuteta, especially watu wa ma3.
Mm. Mm.
Watu wa ma3 unajua wanaweza afford bike juu ni around 7-8 thou.
Okay. Gava hii gava ina try itatufanya psychologists.
Yeah. Kwa nini? Oh, ati hii raha jo hii, hacha za ovyo jo.
Eh?
Juu ukibonga about hizi vitu hazitumiangi ngata.
Mm.
There's a funny incident nilicheki back in the days tukiwa ghetto.
Mm.
So unaona ukitoka nini kwa chief Kariash.
Mm.
Ukiteremka hivyo ni Riverside ama naenda hizo side za Riverside.
Mm.
Upitia pale Kariash, upite pale mahali wameweka hizo mamitungi.
Yeah.
Unajua kuna dudes zingine zinatumianga free mode of transport inaitwa mkokoteni.
Riverside ama River Road ige.
Mm.
Eh?
River Road ige.
Niyo ni River Road.
Mm.
Sitao.
Ukitoka Kariash ukiteremka ndio ingie tao.
Nika unaenda tao.
Yes.
Nyoko ni River Road ige, ati Riverside.
Yes, ni wanauliza hiyo baro inaitwaje?
Mm. Mm.
Ge, ambia iraya tofauti.
Hiyo ni River Road, eh?
Ge, ambia iraya tofauti ya Riverside na River Road.
Eh? Na Riverside ni kwa mababi.
Eh.
Yes.
Okay. Oh yeah.
Riverside, unacheki?
Eh.
Like nini wealth and opulence.
Mm.
River Road, it's insecurity, poverty.
Mm.
Nairobi River.
Eh.
Literally kuna Nairobi River hapo jo.
Mhm.
Pataga jo maji ni chafu na pata machoko shoko hapo wana freshen up. Wana cheza. Yeah, don't confuse those two.
Riverside ni kwa mababi.
Riverside na, yeah.
Riverside iko West, si ndio?
Sa
Yeah.
Riverside iko huko West.
Hizo masaida
Mm.
Mm.
West huko
So dude ilikuwa kwa mkokojo.
Mm.
Na unajua raya za mkoko kwa mteremko.
Mm.
Kuna vile huinuka mpaka wana suspend tu miguu jo.
Mm.
Ilifika time ya kuweka brakes. Brakes ni?
Si mtu ukainua hivi.
Ni Kataya.
Mm. Alafu taya nyuma.
Kuna kwa kana kata yako nyuma.
Eh.
Yeah.
Yeah, so unarukaga juu.
Mm.
Yeah, unajisuspend juu ndio.
Mm.
Yeah. So
So the tire got tired, you guy kaamua I'm off.
kapasuka.
Eh.
Yeah. Oh, ilitoka. I'm off today. Yeah.
Friction na mimi hapana. You guy dude iliinua. Kasikia krrrr.
Eh.
Yeah. The first thing utadu ni kushtuka.
Mm.
Yeah.
Alafu ile speed yako usha pick momentum.
Haezi stop.
Eh.
Hawezi stop.
Point of no return. Alafu inateremka.
Hana honi.
Eh.
Eh?
Na ile place anafaa, it's an emergency landing, you guy.
Eh.
Anataka kuambia hizi raya za nini za mitungi.
Mm.
Mm.
Ondokeni.
Mm. Mm.
Mm.
I'm coming in hot.
Eh. Eh.
Hey, hey,
Eh.
Raya zinashindwa nini bana hii raya.
Na sasa iko kwa hewa. Sasa iko kwa hewa sasa. Because that's the only way we stop. Ni hata kama kuharibika, you have to stay in the air.
eh? Eh.
You guy, that's Coco Air, you
Unajua hivyo?
Eh.
guy.
You can't land.
Eh?
Coco Airlines.
Yeah. So nini ili happen?
So si tukiarrive kwa hiyo scene, tulipata tu scene imejaa mitungi chini.
Yeah. Yeah.
Raya iko kwa ukuta kwa fence hiyo Kariakoo Flats.
Mm.
Yeah.
Kwa ndio ilisimamia.
Mm.
So yeye alishout tu.
Mm.
Watu wasio kwa na understand nini bana hii raya.
Yeah.
So
Time imepasuka.
imepasuka jo. It's an interesting
Because there has to be a
Mm.
but ilikuwa sad, but tukiambiwa tu
Mm.
Mm.
akiexplain.
Eh.
Mm.
Mimi unajua nilienda kufanya sikusikia ile shi.
Yeah.
Nilisikia krrr.
Eh. Alafu unajua kuna raya bado ya break.
Mm.
Eh. Kuna raya waga
Aje.
Mm.
ikifika kwa hiyo pace ya kuteremka inakaa.
Mm. Mm.
Inakalia pale nyuma.
Yeah.
Ndio weight ikue mob.
Oh, i grip.
Mm.
Igrip lami kabisa.
Yeah.
Eh.
So
It's all right.
Sa hiyo time alikuwa na fly solo.
Waga ni physics. Mm.
Hata hakuwa na mse.
Hakuwa na raya,
Mm.
Hakuwa na rayacho.
solo bila raya huko nyuma inakuwa ni risk.
Juu hata tuseme wewe umekaa hapo nyuma.
Mm. Mm. Mm.
And then when time imegoka. Mnasaidiana.
Yeah, you get itakuwa hard. Mm.
Mm.
'Cause wewe mwenyewe unless uko na protective gear uruke nje alafu ishikilie.
You guy, unajua kuna design ya kuruka. Juu kuna raya ya mkoko nilikuwa nachapiana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Naiuliza mbona kuna mkokoteni zile iko na bari hapa ya kushika na kuna zile ni kiraya.
Mm. Mm. Mm.
Haina bari hapa mbele.
Mm.
Akaniambia unajua sasa hizi zenye hazina nini ni zile za full speed.
Mm. Mm.
Mm. Sasa hiyo kakinuka unaondokea mkoko ina.
Oh.
Inaenda.
Alikuwa anasema hii hapa mbele unajua inazuia.
Mm.
Inazuia hii.
Mm.
Juu apparently kuna time inaendaga inakataa.
Mm.
Brake inakataa you guy. Brake inakataa.
'Cause hizo taya si ati zinachenjiwagwa frequently, so zenye zinaisha grip, 'cause
Ah.
Mm.
taya za mkoko zinakuwaga taya za ndai zile
Mm.
Niko retired.
ziko, yeah, sindio? Yeah. Unroadworthy.
Yeah.
Yeah. You guys zinakuwaga unroadworthy tires.
Eh. Eh.
Raisa imekashikilia.
Eh.
Yeah. Alafu nikwambia kabla madha alikuwaga mtiaji. Madha alikuwa mzatembea naye hivo. Alafu raya mkoko inapita ka imepitia through ish.
Mm.
Itakuwa, unaona?
Mm.
Usiposoma, unaona? Sikiza hiyo raya iko kwa fence. Iko kwa fence ya Kariakoo, yeah.
Tasukuma gurudumu la maisha.
Eh.
Raya iko kwa fence ya Kariakoo, iko nilisoma, nilisoma. Si ati sikusoma.
Ay.
Kuzopata kuna raya imesoma je.
Lakini unajua hiyo time you guys tulikuwa tuna believe hawa wasee hawajasoma. Juu hata mimi mother nakumbuka akinionyesha example.
Mm. Mm.
Mother alikuwa anachoma, alikuwa ananionyesha na raya fulani ilikuwa inauza makaa.
Mm.
Alikuwa amedharau hiyo wera.
Mm, mm, mm.
Mm. Lakini sasa vile niligrow, nilikuja kujua hiyo raya si fala.
Mm.
Mtu alikuwa amechuo tu.
Yeah, ni life.
Juu hiyo time kulikuwa kuko na hii ilikuwa inaitwaje nikiwa mtoi.
Mm.
Advanced level.
Mm, mm, mm.
Ukimaliza form 4 bado unaendelea mpaka form 6.
Yeah.
5, 5 and 6.
Mm.
Yes.
Mm, mm.
Hiyo raya apparently ilikuwa imegonga hiyo.
Yeah, you
Hiyo advanced level.
guy Moi yako anajali.
Eh?
Moi haiko wewe soma tu.
Eh. Mm.
Wewe utajiandika.
Yeah. Yeah. Una develop cat skills.
Yeah. 'Cause unajua nini, that's why mwambiaga watu like every generation you have to count your lucky moments, eh? Sisi tumekuwa lucky that tumeexist in a time when internet ina exist. Unacheki? 'Cause bila internet, you guy, bila hiyo hizo pepa za masomo, like life yako ilikuwa imeisha. Unajua? Sasa unajua internet imefanya kuna there's a lot of things unaweza do, you guy.
So
Yeah, unaweza amua tu kaira ene ya kawaida ufungue OnlyFans, you guy.
Only him.
Unajua, yani you can do something.
Only you.
Yeah, only you. Yeah. Your destiny is still in your hands, you guy.
Yeah.
Unacheki? So yeah, but time za mabuda zetu ilikuwaga. So I think that's why maparo. Alafu pia ili happen very interestingly.
Mm. Mm.
After freedom ya Kenya, Ilikuwa very easy kupata job ka uko na any papers, unajua hivyo?
Mm. Oh, ulikuwa hata primo, hizo za
Yeah, secretario
Yeah.
primo.
sijui ni sana sana hiyo yenye ungeget tu na certificate of any education yenye ni just basic, not higher level.
Mm. Mm.
Yeah.
Ilikuwa hiyo ni secretario juu,
Na hiyo anaweza sema ilikuwa 60s and 70s.
Mm.
yeah, 60s and 70s.
80s kakaanza kunuka.
Ah.
By 90s, 2000 pia kalikuwa kamenuka kunuka jo.
Juu
Masomo ni panguza rasa nayo, you get.
Juu nikisikia vile Buda na mother waliget hizo majob uga kuhaso. Naimba tu ati kulikuwa unaamka unaenda kwa gazeti unaambiwa kuna nini opening, sijui Ministry of Health, sijui kuna nini, wanatafuta clerk, karani.
Na umesoma.
Wase wengi walikuwa wanaitwa karani, clerks.
Mm. Kwanza Wasapere. Mbona Wasapere walikuwa wanaita watu hii hivyo? Unajua
Hiyo pia ni jina yenyu.
Karani aje?
najua raya kaa nne zinaitwa karani.
Karani.
Yeah, si ni jina yenyu tu. Hiyo Karani ni jina yenyu tu, si ndio?
Hizo nilikuwa ni clerical jobs na zilikuwa zimevuma sana.
Yeah.
Mm.
Oh, ni karani.
Yeah, but yeah, si ndio
Mm.
Ni karani.
naambia ila, yeah, hiyo jina Karani si ni jina tu yenyu ya Kisapere. Si ati ni juu ya job.
Ni jina ya Kisapere ama ni jina ya kinini? Ya Kiswahili?
Si jina ya job, si ndio? Si ni jina tu. Ni kaa Karanja.
Zi tusema like karani we ni clerk.
Yeah.
O wakitohoa huku, but karani, John Karani, Karani ni msap.
But kuna watu wanaitwa hiyo jina. Yeah, si nakwambia si ni msap. Yeah.
Mm.
Of course it's not a common name. Yeah, maybe iko around the gamer community,
Oh, okay.
Mm.
but sijaisikia sana kwa sababu.
Oh, mi niko nafikiri inakuwaga common. 'Cause nikaa sisi na Joma.
Mm.
Joma.
Joma. Mm.
Oh.
Unajua nyinyi mtenga Juma. Huyo jina lake ni Juma.
Oh.
Mm.
Sisi ni the same spelling lakini ni Joma.
Oh.
Alafu Joma achia ni one week. Siliambiaga.
Mm.
Hapo ni Joma moro no.
Mm.
I'll see you next week.
Mm.
Mm-hmm. Oh.
Yeah, take it Joma. Yeah, so kana kuwaga nayo, yeah.
So Juma kwetu Juma ni sato.
Mm.
But sasa ilikuwaga mother alikuwaga na hizo za ovyo jo. Angeona raya ya mkoko, angeitumia za teaching moment, you get.
Mm. Mm.
Yeah. Hata semeka hata kabla iokoa, ikiwa ni yetu anaweza iokoa.
Mm.
Akisha nini wacha niite mtoto aone vile masomo. Masomo ni muhimu.
Vile atasukuma maisha.
Yeah. Aiko, nimesoma.
Mm.
Nani alikwambia sijasoma ati ujinga?
Juu mi naonaga akina mother walitu discourage sana kufanya biz. Watu wa Nairobi, si watu wa hizi place zingine. But wale watu tulizaliwa in the city walitu discourage kufanya hizi biz mpaka za kuuza mavitu kwa barabara kama miwa, kuchoma, kuuza makaa because walikuwa tu kama mother hata hizo za ma wheelbarrow.
Yeah. Anything ina involve kusukuma kamkokoteni type.
Hii yenye Ruto alikuwa na campaign nayo. Mother alikuwa na ideas mbaya. Nikikuja tu you guy nimerong. Unataka kuuza maembe na wheelbarrow? Niko hapana, sitaki kuuza maembe. So niligrow nikijua jo kuuza maembe na wheelbarrow ni mofa, you guy, eh?
Yeah. Yeah. Ilikuwa na hiyo, walikuwa na
Mm.
Na hizo job ati sijui nini whatever, but those businesses ukiziangalia saa hii, kuna madha anauza uji tao
madharau sana.
Mm.
na ana make almost 100 G's.
Mm.
Kuna base fulani nimeenda last week, nimepitia last week na boy wangu anaitwa Jack.
Yeah.
Afanya hizi side za nyama kima. Tumeingia, niambia, namwambia je, niko na unenge, sikula sapa poa. Anameswaje sikam nikupeleke mahali si ukula. Kaenda huko mawarosho zingine nyama kima, kaingia place. Ni ile menu ni wewe. Kila kitu imepikwa.
Mm.
Oh.
So useme yes, na si so ilikuwa hard cause mimi sijui what they prepare.
Kenye unataka, yeah.
Na nikasikia ameitisha nipatie matoke, tunjahe hivi na avocado. That's a weird combination. Huwezi fikiria meal zingine.
Kanaletwa.
Nikaulizwa na wewe, nikasema same.
Eh.
Unajua? So tukitoka, nikamadha tu kakiponga tu, alikuwa tu sawa. Simple. So nilikuwa naona huyu mother ndio kama pike sijui stuff. Maybe she must wake up early enough, kitu 4 AM sijui what.
Yeah. Kwani yeye anapika kila kitu?
Yes, anapika, of course akona tu nini, but yeye ndio like the don.
Hakuna ana help the main.
Yeah, yeye ndio the don na pia yeye ndio anapika most of the things. So akona wasi wengine wanamsaidia na service, maybe kusonga ugali and stuff, kuosha vyombo. So tukitoka hiyo chuo, ananiambia unacheki fielder ni huyu mother. Na ako na box mbili. Juu hapo next ni stage ya Murang'a. Ako na box ni so mbili ziko operation na ni brand.
Oh.
So uko like, huh?
Hizi job za kitambo ungeweza fikiria ati ni za wase wame lose it in life, but saa hiyo they are making a killing.
Hey, yeah. So wasanii wa kitambo, ye pale ilikuwa life ni ya gwanta ya. Yeah, life ilikuwa ni shida juu ya shida. Wasanii wa saa hizi ni different, so lazima wase wajue hizo tofauti jo. Yeah, tukaa sijui akina The Mushroom soko hakuna matata, maisha ni matata jo. Yeah.
Ulikuwa get inspiration you.
Jo unacheza kwa lazima kama asipokuachia ka kitu ni hivyo.
Unajua pia zile ngoma walikuwa wanaimba you guy zilikuwa ni za mashida.
Yeah.
Zinajituliza kwake Kasuku. Si unakumbuka hizo mangoma you guy?
Yeah. Yuko lakini reggae pia inakuanga ni safariation lakini do inaingia.
You guy, lakini hii safari ya Kiswahili you guy ilikuwa ni mofa.
Yeah.
Walikuwa wanaongea kuhusu domestic violence after every two songs. Ilikuwa ni domestic violence.
Kaa gani? Kaa gani?
Eh? Si kulikuwa na Pole Musa, hiyo najituliza kwake Kasuku. Sitaki maneno.
Pole pole ilikuwa ni Daudi.
Pole Musa. Pole Musa ilikuwa ni Fadhili Williams.
Yeah. Nilitoka kwetu bila alama ama? Ilikuwa inaendaje?
Ewe Musa kama ngoima ya Kilinde.
Nilinona kama ngoima tererere.
Kilinde ni nini?
You guy, life was a
Ngoima ya Kilinde ni wapi?
You guy, life was a gwanta na hiyo raia ilikuwa inasema ilikuwa inabitika na mama.
gwanta lakini.
Fadhili Williams.
Okay, tunaenda kubonga.
Ilikuwa inaonwa wo moja ijuani you guy. Yaani ilikuja kai imenona.
Yeah, jo. So I think tunaenda kubonga jo story ya relationships, eh? Like in the next hour tunaenda kubonga jo hiyo story.
Yeah.
But tukikumbusha raiyaa kama kawaida jo, tikiti za hii raiyaa isiyo ya kawaida, si ndio?
Yeah.
Yes.
Ziko in the market, unzabaki umezipata, link in the bio. Show itakuwa December 16th. Wengi wenyu sana wamekuwa wakisema Stand Up Kenya imekufa, si ndio? So US kulikuwa na hip hop is dead, NASA katokea.
Yeah.
So zile raiyaa zinasema stand up is dead. Jo,
It's time for him to stand up.
You guy, tunatokea Nairobi Cinema tarehe 16.
yeah. Yeah. Early bird ni 1500, afterwards itakuwa ni 2,000, alafu at the gate itakuwa ni 2500 shillings.
Yeah. Yeah.
So get your ticket today, ipate mapema mapema. Alafu buda jo, usianze kutuomba tikiti ya free jo mapema hivi. Just support local artist. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.